Listen to me. Athari za mizimu. Somo la leo, wewe ulioko hapa naona nitazama kwa njia ya TV, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya social media zote. Wewe unanitazama leo, ninasoma maamri inaitwa athari za mizimu. Hebu tuseme wote, inua mkono, sema e Mungu. Sauti yako sisikii. E Mungu, nipe kutambua na kisha kushinda nguvu zote za mizimu. Nisikilize kwa makini. Neno mizimu au mzimu, neno mzimu ni nini? Kwa tafsiri nyepesi, mzimu ni roho. Mzimu ni roho, yani spirit. Lakini ni roho namna gani tutaona baadaye, lakini simply ni roho. Lakini neno mzimu ni mzuka au mizuka. Kwa nini mizuka? Tutaona baadaye. Neno mzimu ni miungu. Kwa nini miungu? Tutaona baadaye. Na neno mizimu ni roho za wazee, ni roho za wazee wa kale. Kwa nini roho za wazee wa kale? Tutaona baadaye. Lakini tunapoendelea kuangalia mizimu, kuna mzimu wa mtu, kuna mzimu wa mtu, mzimu wa mtu, alafu kuna mzimu wa familia au ukoo. Are you writing? Kuna mzimu wa mtu na kuna mizimu ya familia au ukoo, kuna mizimu ya kabila, kuna mizimu ya eneo. Mfano msituni, kwenye bahari ni mizimu special kwa ajili ya eneo, na kuna mizimu ya nchi au taifa. Mizimu ina kawaida ya kumiliki, ina kawaida ya kumiliki. Mizimu ina kawaida ya kusema sisi ndio tunamiliki au mimi ndio namiliki. Kwa nini? Ndio maana zinaitwa ni roho za wazee wa zamani. Kwa hiyo zinadai asili. Kwenye mizimu lazima pawepo na kitu kinachoitwa zamani. Kwa hiyo tulikuwepo kabla yenu, tunajua zaidi yenu, tulimiliki hivi vitu kabla yenu. Mizimu ndio maana hata wakati wa maombezi ni ving'ang'anizi sana, kwa sababu mizimu inadai ni asili yetu, ni changu, ni ukoo wetu. Unapokuja ukaolewa kwenye familia fulani, unapoingia kwenye familia fulani, unapoingia kwenye nchi fulani, unapoenda kwenye eneo fulani, mizimu ina neno moja: wewe umetukuta. So mizimu inadai kumiliki kabla wewe. Sasa kwa sababu hiyo ndio maana mizimu inazuka. Na nakuja kwenye tafsiri zote zile pale juu. Ndio maana mizimu kwa sababu hiyo, kwa kudai umiliki wa vitu, kwa kudai umiliki wa watu, kwa kudai umiliki wa mali, ndio maana inazuka. Neno kuzuka ni kupanda juu. Simply kuzuka ni hivyo. Unaposikia mzuka, mzuka inatokana na neno kuzuka. Kuzuka ni kupanda juu. Kwa sababu hiyo mizimu haiwezi kukaa mbali, inazuka. Neno kuzuka ni nini? Kuzuka ni kupanda juu na kuja duniani. So kitendo cha mzimu kuja duniani ndio unaitwa mzuka. Na mizimu inazuka zaidi makaburini. Mizimu inazuka ardhini, makaburini, inaweza kuwa baharini, msituni. Kwa nini inazuka? Inazuka kwa sababu nyingi. Mizimu inapozuka ikaja kuabudiwa inaitwa miungu. Mizimu ikishazuka ikaja kuabudiwa inaitwa miungu, inaitwa miungu. Na ikizuka inaweza kupewa uwakilishi wowote ule. Mizimu inaweza kuzuka ikapewa uwakilishi wowote ule. Inaweza kuwakilishwa na ng'ombe, inaweza kuwakilishwa na mti, inaweza kuwakilishwa na chatu. Kwa taarifa yako, hivi viumbe vinaweza kuongea. Kuna miti inaongea, chatu zinaongea. Inakuwa na utu, lakini inakuwa na shape nyingine. Kwa mzuka inapozuka inachukua shape yoyote ile. Mizimu inachukua hata shape ya jiwe. Kuna mawe yanaongea na unaambiwa kabisa usiende kwenye eneo hili. Unaenda unashangaa hilo jiwe. Kuna jiwe unaweza kwenda sehemu maeneo na haya maeneo yanatunzwa kimila. Unaweza kwenda jiwe ukaona linakufuata na ukikimbia linarudi sehemu yake kinyume nyume. Lina utu ndani ambao ina roho iliyozuka. Sasa hebu tuangalie mzimu wa mtu. Nimekuambia kuna mzimu wa mtu, kuna mzimu wa familia, mizimu ya familia huko, kuna mizimu ya kabila, kuna mizimu ya eneo, Kuna mizimu ya nchi au taifa. Lakini hebu tuangalie mzimu wa mtu. Mzimu wa mtu ni nini? Kumbuka mzimu ni roho. Lakini roho hii sio roho ambayo inakufanya upumue. Roho ninayozungumza ambayo ni mzimu sio inakufanya upumue. Mizimu, neno roho isikuchanganye. Neno roho ni uhai au neno roho ni pumzi. Lakini neno roho ni life. Katika tafsiri inataka utumie mzimu kama life. Tunaposema mtu amekufa, tafsiri ya mkufa amepoteza maisha. So mojawapo ya tafsiri ya roho ni maisha, life. So mzimu wa mtu ni nini? Ni ule ambao umebeba maisha yake. Ni roho iliyobeba maisha ya mtu, sio ya kupumua, ambayo inadai kila kitu chako ni chake. Ni roho inayobeba wewe. Labda nikusaidie, ni ngumu sana kuelewa hii, but I thank God kuna neema iko hapo, utaelewa mpaka mwisho. You understand? Kwani kuanzia mbali. Mbinguni mtu anapozaliwa huwa anapewa malaika wake. Anaitwa a guardian angel, malaika wa kukulinda. Na kitu wasichojua watu wengi, malaika wako anafanana na wewe. Kama ni mrefu wewe na yeye ni mrefu, wewe ni mfupi ni mfupi, ni mnene ni mnene, ana structure kama ya kwako. Sasa haya ni mafundisho ya ndani kabisa ambayo mtu angeweza kuyapinga haraka. No, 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 listen to me mpaka mwisho. I will prove with the scripture. Mungu anatoaga malaika kwa mtu anayefanana na wewe. Na huyu malaika amebeba maisha yako, ana uhalisia wako. Ndio maana inaitwa ni roho. Lakini vile vile upande wa pili, mtu anapozaliwa upande wa kuzimu, neno kuzimu tafsiri nyingine chini, upande wa kuzimu, ndio maana inazaa neno mizimu, chini, kuzimu. Upande wa kule chini mbinguni, maandiko yanatuelekeza huko juu. Japo hatujui location ni ipi, lakini tunajua juu. Kuzimu ni chini. Kuzimu huwa wanaandaa roho inayomtawala mtu. Hii roho huwa inamtawala mtu kimya, na hii roho huwa inafanana na huyo mtu. Na hii roho ina tabia moja, inayaendeleza maisha ya mtu akifa, inabaki inaendeleza maisha ya mtu. Kumbuka ninachokifundisha hapa ni maisha, life. Mizimu inadili na life, sio kupumua. Hata ukikata uhai wako, hata ukikata amini pumzi, roho ile inabakiza, inaeleza maisha yako. Ndio maana mpaka leo kuna watu wanaamini babu yuko, anaweza ongea muda wote, anaweza ongea asubuhi. So mizimu ni roho za huko chini kuzimu zinazoyalinda maisha yako ili yaende sawasawa na kuzimu na kanuni za kuzimu. Na yupo malaika wa kwako. Na let me show you, nisikuchanganye. Na angalia kitabu cha Mathayo. Angalieni msimdharau. Nao nikupe story kidogo. Hapa kulikuwa na watoto wadogo. Yesu akawaambia, nataka niwaambie jinsi mtu anavyokuwa katika ufalme wa Mungu. Wakamwambia, mtu katika ufalme wa Mungu anakuwaje? Yesu akawaambia, mtu katika ufalme wa Mungu mtu anakuwa kama mtoto mdogo huyu. Biblia inasema Yesu akachukua mtoto mmoja mdogo akamsimamisha katikati ya watu. Akawaambia, katika ufalme wa Mungu kila mtu anatakiwa kuwa kama mtoto huyu mdogo. Akawaelezea mambo mengi. Mstari wa 10 akasema, angalieni msimdharau mmojawapo wa wadogo hawa, mmojawapo wa wadogo wale au aliye kama wadogo wale, ambapo alikuwa amemsimamisha mtoto katikati. Angalieni msimdharau mmoja wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia kwamba malaika wao, wadogo kama hawa, malaika wao. Angalieni msimdharau mmojawapo wa wadogo hawa, watoto hawa. Yaani alikuwa amemweka mmoja, lakini anasema watoto kama hawa msimdharau, kwa maana malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuna malaika wao. So watoto wanapozaliwa, haijalishi mtoto alizaliwa kwa njia ya kubakwa. Hiyo sio point, mtaelezea nyie mliobakana. But mtoto ana malaika wake. Wewe ulipozaliwa una malaika wako. Apostle, huyu malaika anafananaje? Very simple, Matendo ya Mitume. Hapa utamkuta Petro aliyefungwa gerezani. Walipomweka gerezani, walikusudia kumuua Mtume Petro. Mtume Petro akatolewa gerezani na malaika. Na unataka tuangalie tradition za Wayahudi walichokuwa wanakiamini, na ni kitu cha kweli. Petro alipotoka gerezani usiku, mnajua wote alivyotoka, akaenda kwenye nyumba waliokuwa wanaomba wanafunzi wa Yesu wengine. Wakati wanaomba, yeye akaenda kuwagongea.
Na ushangaa walikuwa wanaomba Petro aponywe, lakini walikuwa wanaomba maombi ambayo wengi tunayoombaga tunaga imani. Kwa hiyo unajua huyu anakufa. Wanaomba lakini wanajua huyu anakufa. Kwa sababu alikuwa amekamatwa Yakobo wakamuua. Kwa walipomkamata na Petro walijua bila shaka na yeye anauawa. Kwa hiyo walikuwa wanaomba lakini hawana imani. Wanaomba lakini hawana imani. Maombi yao Mungu akasikia. Akamtoa Petro gerezani usiku ule kwa njia ya kimuujiza. Petro alipotoka gerezani akaenda kuwagongea wakati wanaomba. Ona kilichotokea. Na alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alienda kwenye kilango, yani geti, akawa anagonga. Kilango cha lango ni geti yani. Akawa anagonga getini. Mtu mmoja akasikia mtu anagonga, akaenda kusikiliza, ambaye anaitwa Roda. Alipotambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia una wazimu. Una nini? Nini maana ya wazimu? Listen, haya maneno sio makubwa nyinyi, isipokuwa ni Kiswahili kinageuka. Neno wazimu ni mtu aliyepandwa na mizimu. Mizimu ni nini? Ni roho waliokufa. Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha umemuona Petro marehemu. Yeah. Listen. Mtaelewa baadaye. Una wazimu. Tukisema kwa Kiswahili mtu kachanganyikiwa na ana wazimu, ni vitu vitu tofauti. Mtu aliyechanganyikiwa maana yake kuna kitu kimempelekea kile kukoroga. Mtu mwenye wazimu kapandwa na roho za wazee. Hiki ni Kiswahili, sio Kiha. Ana wazimu. Neno wazimu, tafsiri ya Waswahili waposema yule huwa ana wazimu, ni roho zinampanda za wazee. Ndio wanaitwa wazimu. So walipoona huyu jamaa wakajua huyu jamaa ameanza kuona watu waliofanyaje? Waliokufa. Kwa sababu kule ndani wanaamini Petro amefanyaje? Huyu jamaa ana wazimu. Kwamba sasa kachanganyikiwa mpaka ameanza kuwaona waliokufa. Kwa hiyo kamuona Petro, yes, lakini kwa hiyo wakajua Petro kule amesemaje? Huyu ameanza kuona roho ya Petro. Aha. Wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakazana sana. Akasema kwamba ndivyo hivyo, maanake nimemuona. Wakanena, wakabadilisha sasa, wakasema kama sio wazimu ni malaika wake. Ay. Kama sio nini? Kama hujaona mizuka, huyu ni malaika wake. Which means wanaamini mtu anaweza kuwa na malaika wake pia. Upande huo umelala sijashangaa. Ya. Naongea na watu wangapi humu ndani? Naongea na watu wangapi humu ndani? Naongea na nani? Hujachukuliwa na mizimu kweli? Hujachukuliwa na mizimu kweli? Hujachukuliwa na mizimu kweli? So kulikuwa na magrupu mawili. Grupu la kwanza liliamini zaidi katika mizuka. Na wanaomba. Wako kwenye maombi. Hata hapa tu kanisani kwenye maombi kuna mijitu inaamini mizuka. Imagine mtu anakuja kuambia tu maombi mlikuwa mnaomba. Mlikuwa mnaomba Petro afunguliwe. Petro aliko nje akamwambia no. Wewe umeshaona mizimu. Wewe una wazimu, umepandwa na wazimu. Neno wazimu kwa Kiswahili, wazimu Waswahili wanaelewa maana ukisema mtu ana wazimu, ana mizimu, ana mizuka. Mtu mwenye wazimu anaipandisha na inaongea. Kwa akajua huyu tayari kashanasa antena. Imeshamwona Petro amekufa. Akamwambia hapana, mimi nimeokoka. Siabudu mizimu, sioni mizimu. Wakasema okay, wait a minute, itakuwa ni malaika wake. Wanachoamini kwamba Petro kata kama hajafa ila hawezi kutoka. Inawezekana kweli hawajamchinja, lakini hawezi kutoka kule. Kwa hiyo kilichokuja hapa ni malaika wake. Unapata tafsiri gani? Kwa hiyo hawa watu waliamini vitu viwili. Waliamini mtu anaanza kutokewa na mzimu kama amekufa, kama yuko hai malaika wake. Ay. Jesus. Jesus. Anaanza kutokewa. Kama wanasema kama Petro amekufa, hii ni nini? Kama yuko hai, hii ni nini? Ila sio Petro. Ni mawili. Ni haya. Moja, wamemuua, limekuja limzimu. Au kama yuko hai kule, alikuja hapa nani? Lakini yule alisikia sauti ya nani? Which means malaika wa mtu ana sauti kama nani?
Na malaika wa mtu anaweza kutokea na ni nadra. Ni nadra sana, ni mara chache. Akitokea anafanya vitu ambavyo ni supernatural. Kwa mfano, imetokea ajali. Imetokea ajali. Ajali inatokea, malaika akiamua kuja, malaika wa mtu anamchukua mtu, maana yule mtu anamezwa na uhalisia wa ile malaika. Anamchukua mtu, anampitisha mahali ambapo hakuna anayeweza kuamini. Yule mtu anasimama pembeni. Watu wanajiuliza katokaje humu ndani? Ukimhoji huyu aliyetolewa hajui chochote. Kwanza anaweza kuzubata mwaka, haelewi. Katolewa mle ndani, kawekwa pembeni. Yule ni malaika wa mtu. Unaweza kusema hello, the same hatudai malaika leo. The same kuzimu. Yaani neno kuzimu ni chini. Kule kuzimu wanaandaga mzimu wa mtu. Sasa mzimu wa mtu unafanya kazi zaidi huyu mtu akifanyaje? Akifa. So ile collection ya roho, ile collection ya roho zinazodai maisha ya watu, wala sio huyo mtu, wala sio kafikiri ni huyo mtu, ni spirit na sio roho ya mtu huyo. Kwa sababu kama ni roho ya mtu wameitoa wapi wakati Mungu ameifungia huko? Sio roho ya mtu huyu, ni roho ambazo zimebeba maisha ya huyo. Roho, si mnajua maroho? Ni roho ambayo imeamua mimi ni Monica, na inabeba uhalisia wa Monica na inamsimamia Monica, na kifa inaendelea kuja, inadai mambo yote ya Monica. Na mtu anakufa anaendelea kutembea kindoa na mke wake. Alafu anafikiri mke wake, mke wako ashakufa, unatembea naye vipi? Kuna kinachodai kama unamhitaji Monica, I'm here. Sasa ukianza kutaka kuhusiana na wale zile roho, ndio unaitwa kwamba unahusiana na roho za nini? Za mizimu. Unahusiana na mizuka. Mizuka inatoka pale alipolala mtu, inaibuka. Sio yule mtu. Na ngoja nikuonyeshe mfano katika Agano la Kale. Agano la Kale, halo, na watu ndani. Wachache wanapungua, mizuka inachukua watu. Ukienda kwa mambo ya Agano la Kale, kulikuwa na jambo fulani ambalo lilikuwa linafanyika. Kulikuwa na watu ambao wameamua maisha yao, hawataki kumsikiliza Mungu, ila wanahitaji wasikilize wazee, wazee waliokufa. Na hii system iliaminiwa sana na hasa na mataifa nje ya Israeli, hao walioibuka. Kwa hiyo pakawepo na waganga na wachawi ambao walikuwa ni maarufu kwa ajili ya kukuunganisha wewe na wazee. Mseme wewe utachukia. Walikuwa wanamuunganisha mtu na wazee. Hapo mmetikia. Nimesikia hapa anasema wewe na mtu, nikasikia God forbid. Walikuwa wanamuunganisha mtu na wazee. Na lengo la kuanzisha hii ni kwamba walikuwa wanaamini katika hao wazee kuliko Mungu. Na wazee sio kwamba ndo wazee halisi walikuwa wanaongea nao, ni wale roho waliobeba maisha ya huyo mzee. Nafikiri mnaelewa hapa. Yaani kuzimu wanaandaga special spirit iwakilishe maisha yako. Ni sawa sana malaika wako, wewe sio malaika, ni malaika mwenye uhalisia wako. Akiita anaita kama Petro. Kwa hiyo wale walijua kuna malaika anaweza kutokea kawa na asili yako, akatokea sehemu, akatoa taarifa zako. Sasa na kuzimu ni the same. Unajua kuzimu wanapenda kukopi na kupesti. Afu akisha kopi na kupesti wao wanachafua. Sasa hawa walikuwa wanaitwa medium. Ukisoma Biblia Kiingereza walikuwa wanaitwa medium people. Neno medium ni mtu anayekaa wapi? Between. Kwa hiyo walikuwa wao wanakaa katikati ya watu na roho zilizokufa. Wanakuuliza wanataka nini kwa babu. Haijaanza leo. Wao usimwogope sana yule mtu wa Sumbawanga. Yule ni wajuzi, walianza zamani bwana. Naogopa sana wachawi hao wajuzi tu. Tangu zamani ulikuwa unaulizwa, unauliza nini kwa wazee? Na niwaambieni, kila mchawi anapoongeaga kule kwenye uchawi kwamba tuulize wazee, anauliza watu wa nyumbani kwenu. Hawezi kukuambia, ila anauliza watu wa nyumbani kwenu, kwa sababu wewe unamilikiwa na kwenu. Kwenu kivipi? Zile roho za kwenu zilizobeba maisha uhalisia wazee wako. Na kama ungekuwa unamjua mzee wako huyo, wakikwambia sikiliza, ni sauti yake kabisa. Kwa hiyo hawa wachawi walikuwa maarufu, hawa waganga walikuwa maarufu nyakati zile ambazo walikuunganisha na roho za wazee. Mizimu imeanza zamani. Mizimu simply ujue ni roho za waliokufa zinazozuka kuja Duniani kuwakilisha maisha ya zamani ya wazee na hatimaye kuwa na uhusiano na watu. Ndio maana mizimu, simple like that. Sio mzee wako. Kwa nini nakataa sio mzee wako? Mtu akishakufa, Biblia inasema taraja lake limepotea. Hana sehemu na walio hai. Maandiko yanasema hana sehemu na walio hai, taraja lake limepotea. Sasa huyu ni nani anaongea kama babu? Huyu ni nani anaongea kama bibi? Huyu ni nani anaongea kama shangazi yangu? Huyu ni nani? Ni roho iliyobeba uhalisia wa huyo mtu ambaye alipozaliwa walitengeneza kwa ajili ya maisha yake, na ndio inayoripoti kila kitu kuzimu kwa ajili yake. The same kama malaika wa mtu anavyoripoti kila kitu kuhusu huyo mtu. Na tofauti ya malaika na hawa mizimu, malaika ukishakufa malaika wako huwa ametoweka. So malaika hawezi kutoa habari za mtu aliyekufa, ila mizimu yenyewe inataka kuendelea kana kwamba huyo mtu yupo. Sasa hebu tuangalie wachawi walichokuwa wanafanya. Kitabu cha Samuel hapa ukisoma utagundua alikuwepo mfalme Sauli. Mfalme Sauli aliachwa na Mungu, akajaribu kumuuliza Mungu kwamba nifanye nini. Mungu hakumjibu. Na kipindi kile nabii aliyemweka alikuwa anaitwa Samuel, alikuwa amekufa. Kwa hiyo hata ukienda kumlilia hamna. Sauli akawa anapata shida sana akienda vitani. Na Sauli akiwa anaingia kwenye utawala, nikurudishe nyuma, aliwaua wachawi wote wapiga ramli. Jamani, mtu ambaye ni medium ni wale wapiga ramli. Biblia inasema aliwaua wote. Kwa hiyo walibaki wachache waliojificha. Na kwa nini aliwaua? Aliwaua sawa sawa na neno la Mungu, simwache mchawi kuishi. Akawaua. Kwa hiyo waliobaki wachache wakajificha. Na kazi yao ilikuwa kubwa ni kwamba ukitaka chochote wanauliza wazee. Mambo sio kwa nini ameona kwenye Biblia. Ukitaka chochote wanauliza roho za wazee. Wako wapi wazee? Walikufa. Kwa Sauli akawapiga, wakabaki wachache. Wakamwambia Sauli, akasema jamani, sisikii sauti ya Mungu, sisikii chochote. Nataka kujua Mungu anasemaje. Mnitafutie mchawi, mwanamke mchawi. Wakamwambia Sauli, wewe ulioua wote. Ila mtu mmoja akaja akamwambia kuna mwanamke mmoja amebaki. Sio kwa nini mwanamke? Huyu mwanamke amejificha. Ukienda hawezi kukubali kama ni mchawi. Ila jifiche. Maandiko yanasema Sauli mfalme akajificha, akajitanda, akajibadilisha sura. Akaenda kwa yule mwanamke akamwambia, mimi na shida, nataka uniulizie kwa wazee. Sauli mfalme wa Israeli, roho za wazee zina nguvu. Hata mingine ni milokole iko hapa, hata wengine wa Kristo wako hapa, bado wanaenda kuuliza kwa wazee. Kama mfalme aliuliza, hii ni hatari. Mfalme wa Israeli mambo yamekuwa magumu. Wengine mambo yanakuwa magumu kwenye ndoa, mnaenda kuuliza. Wengine yanakuwa magumu kwenye masomo, mnaenda kuuliza. Wengine mambo yanakuwa magumu kwenye biashara, mnaenda kuuliza. Sauli mfalme wa Israeli mambo yakawa magumu, akasema nahitaji wazee. Maandiko yanasema akaenda kwa yule mwanamke. Mwanamke akamwambia hivi, wewe umekuja kuuliza hapa. Kwanza kumjua kama ni Sauli. Ila akamwambia hivi vitu tumekatazwa. Mimi mwenyewe ni kama nimeacha-acha. Akamwambia usiwe na shaka. Akamwambia nitakufanyia, lakini niapie hutaniua. Hajajua ni Sauli. Yule yule alikuwa amewakataza. Akamwambia sitakuua, wewe niangalie. Akamwambia unataka nikupandishie nani? Nataka mtafutie sentence inayouliza nikupandishie nani? Na hapo ndio inazaa neno mzuka. Mwanamke anamuuliza unataka nikupandishie nani? Babu Onyango? Unataka nikupandishie nani? Chagua. Unataka nikupandishie Mwita? Nikupandishie Rogoshora? Nikupandishie Kitabente? Unataka nini? Akasema mimi nipandishie Samueli. Akamwambia Samueli. Yule mwanamke akaogopa sana kwa sababu anajua Samueli ni nabii. Now, hiki kitu inawachanganya watu wengi. Samueli alipandishwaje wakati hata ameokoka? Amini ni mtu wa Mungu. Nimeshakufundisha kinachowekwa pale wanaleta uhalisia. But palitokea kitu tofauti sana kueleza, wala usichanganyikiwe. Hebu angalia. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani unayetaka nikupandishie? Naye akasema, ndio maana mtu anapopandishwa kama neno tunasema amepandisha. Vyote viko kwenye Biblia. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayempandisha? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiye Sauli. Alijua Samueli hawezi kuja tu mpaka awepo mfalme wa Israeli. Kwa akajua huyu ndo Sauli.
Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Angalia Mungu imeandikwaje? Now, which means naona Mungu. I'm see a ghost. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu. Uone Mungu ilivyoandikwa hivi. Naona Mungu anatoka katika nchi. Neno katika nchi, ardhini, anazuka. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka. Anafanyaje? Hebu tuseme wote, ni mzee anazuka.
Ni mzee anazuka.
Ambayo inaitwaje mtu anayezuka? Mzuka. Naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. Now, nataka nikusaidie hapa, pana contradict watu wengi sana. Alikuwa Samueli, sio Samueli. Alikuwa ni Samueli, na ukiendelea pale mbele Samueli akaanza kuprophesy. Akaanza kutabiri, yes. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona unanitabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha anijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe, wewe unijulishe nifanyeje. Ndipo Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi ikiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mikononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi. Kwa sababu wewe ukutii sauti ya Bwana wala ukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki, kwa sababu hii Bwana amekutendea ili leo. Mnafahamu historia ilivyo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti, hata na kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti, maana yake mtakufa. Anatabiri. Swali alikuwa ni Samueli, hakuwa Samueli. Hapa kuna kitu tofauti kidogo, mnapaswa mfahamu. Mungu alizuia watu kusikiliza wafu. So hapakuwepo na namna yoyote ile mwanamke aibue wafu. Sasa kama alimleta tena akatabiri vizuri, ni nani? Wanajua ufahamu kitu kimoja. Mungu alikuwa amemchukia Sauli, na Mungu alikuwa anataka mmalize Sauli. Alichokiibua ni mzimu. Yes, neno mzimu maana yake waliokufa. Message iliyotoka ilikuwa inatoka kwa Mungu akimwambia Sauli kupitia ujinga wake aliotumia. Lakini haimaanishi alisupport haya mambo. Inakuwa ngumu kuelewa, nitarudia. Mungu alikataa watu wasiulize nini? Kwa wafu, nitakuonyesha baadaye. Alikataa watu wasisikize kwa wafu. Leo Mungu anakujaje kuruhusu Samuel akaongee? Maana yake Mungu aliruhusu ule mzuka uzuliwe, na baada ya kuibuliwa, kilichokuwa kinatoka kilikuwa ni message ambayo Mungu aliruhusu itoke, kwa sababu Mungu anaweza kutumia chochote kwa ujinga wako. Mungu anaweza kutumia punda akaongea ndani ya punda. Ndio maana alikuwa mtu mmoja anaitwa Balaam. Yule Balaam Biblia inasema hakuwa nabii wa Mungu wala hakuwa nabii wa Israeli. Alikuwa anatoa kafara kabisa. Lakini kwa sababu alienda kuwaloga Israeli, Mungu akamgeuzia kibao, akaugeuza ulimi wake ukatabiri mema kwa Israeli. No. Kuna tofauti kubwa kati ya Mungu kutumia kitu na kukikubali kitu. Nilishafundisha somo linaitwa kuna kutumiwa na Mungu na kutumika na Mungu. Watu wengi wanatumiwa na Mungu, yes. Wanatumika na Mungu, no. Kwa Mungu aliye kutumia punda kaongea, haimaanishi tu tukaabudu punda. Sasa Mungu hakuwa na namna kipindi kile cha kumkanya Sauli, kwa hiyo akatumia ile njia ile ile. Sauti iliyotoka ni ya Mungu, kilichotoka pale ni Samueli? No, kwa sababu Mungu atakuwa anajicontradict. Itakuwa ni like Mungu anaongea mambo ambayo aliyakataza anayakubali. Biblia inasema wafu hawana sehemu na walio hai. Na ndio maana Mungu aliwakataza very strict, nitakuonyesha pale. Hakuwa Samueli. Ila hii inatuonyesha jinsi gani watu walivyokuwa na uwezo wa kunyanyua wazee na kuongea. Kwa hiyo palikuwa mna mahali pengine pa Sauli kusikia sauti na kaamini. Mungu akatumia njia hiyo hiyo. Lakini hakuwa Samueli. Ukisema tu ni Samueli, unahalalisha mizimu ni halali.
Na watu wengi wanaofanya, ni kukuta mzee mmoja anasema, nyie wachungaji mnajaribu kubadilisha Biblia. Mbona mizimu ilikuwa inaongea kipindi kile? Na anatumia ile andiko. But kwa kuwa alizua kuibua mzimu inawezekana. It is possible. Je, Mungu anaweza kutumia mzimu? No, isipokuwa Mungu hakuwa na namna ya kumtibu huyu Sauli. Huyu Sauli ni mfanyaje? Ngoja katika ujinga wake huo ni mnase. Okay. Niwape mfano mwingine. Ukienda baa ukaisikia sauti ya Mungu inasema okoka, haimaanishi Mungu aliagiza bia. Hujanielewa. Mungu akija akakuta baa, umekunywa, akaongea akasema, "Hey! Sipendi unavyokunywa pombe." Haimaanishi Mungu naye yuko kwenye stuli ndefu, ila ametumia ile location kukukanya. Kwa hiyo Mungu aliongelea katika ile location, ila si kwa kutumia ile roho. No. Na ndio maana asili ilitoka pale ilikuwa ni ya kifo. Kwa nini kifo? Mungu alisema atakayeulizia kwa mizimu atakufa. Na ndio maana pale pale naye akaambiwa unafanyaje? Unakufa. Meaning ulichokuja kufanya huku ndio kile kile kilichofanya hao wakafa na wao wanakufa. Sauli hakufa kwa sababu aliasi. Sauli, kauli ya Sauli kufa. Hebu nirudi nyuma. Adhabu aliyopewa Sauli ilikuwa ni kuchukuliwa kwa ufalme wake. Adhabu ya kufa ilikuja alipoenda kwenye mizimu. Kipindi Samuel akiwa hai alimwambia Sauli adhabu yake. Alimwambia Sauli, kwa kuwa hujafanya kitu ambacho Bwana amefanya, Mungu amekuondolea ufalme, ameurarua ufalme wako. Na amekuondolea ufalme, amempatia nani? Jirani yako ambaye nani? Mtoto wa Yese Daudi. Hakumwambia unakufa. Ila siku ameamua kwenda kwenye mizimu, Mungu akatokea kule kule kwenye mizimu, akamwambia nao unakufa. Kwa nini unakufa? Kwa sababu sheria ya Israeli kila atakayeenda kwa mizimu na uawe. So hakuwahi kusupport ile mizimu. Kutokea baa Mungu hamaanishi anakunywa pombe. Mungu akitokea guest hamaanishi Mungu naye ana mtu. Kuna watu wanaendaga kwa mganga. Kuna watu wanaendaga kwa mganga akuloge wewe. Yule mganga anamuuliza leta picha yake. Wanachukua picha wanaweka kwenye maji. Wanapeleka kwenye maji ili utokee. Ukitokea moto unakuja. Haimaanishi wewe kwenda kutafuta dawa. Sio wakati mwingine hata hujui. Bado hamjaelewa. Watu wengi wakienda kulogwa huwa wanatokea kwa mganga, wanampiga mganga. Wakati huo una taarifa, aliyetokea kwa mganga ni nani? Malaika wake. Waganga wakiwa wanaokoka, mwe mnawauliza watawaambia vitu vingi. Sisi huwa tunawahoji. Mganga anaenda kabisa anamwambia, tena anakuambia mapema. Mganga anayejifahamu anakuambia huyo sitaki. Picha yake toa hapa haraka sana. Ukimwambia vipi anakuambia, akwambia ukweli, anakuambia ina nuksi. Waganga hawezi kukubali kwamba mtu ana nguvu. Ndio maana ukienda kwenye mazingaombwe hawasemi kuna mtu ana nguvu za Mungu, wanasema kuna mtu mbaya hapa. Hawakubali wale. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda kwa mganga, mtu anaweza kukuendea kwa mganga, sura yako ikatokea wakati huna taarifa. Aliyetokea kule ni nani? Your angel. Je, huyo aliibua mzimu? Yes, mzimu maana yake nini? Roho za waliokufa ambao zinadai maisha ya hawa watu. Sawa, aliongea ni Samuel katika uhalisia? No! Why? Kwa sababu Mungu alitokea eneo husika kumpiga Sauli, hakuwa na eneo jingine. Na kwa nini tunajua Mungu alichukia Sauli kwenda kule? Kwa sababu alimwambia baada ya hapa naona unafanyaje? Unakufa. Na kweli alipoenda vitani kesho yake akafa. Sema mzimu. Je, Mungu anachukia mizimu? Kumbukumbu la Torati 18. Hii na kudhibitishia kwamba alitokea kule sio Samuel. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanae au binti yake katika moto, hiyo tutaiona baadaye. Wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu ambaye aombaye wafu. Hii kuombaye wafu tutaiona kwenye verse nyingine, ni kuconsult medium. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako awafukuza mbele yako. Weka 11 NIV. All one who cast charm or spell or a medium or spirits or necromancer who seeks the dead. Umeona hiyo? Who seeks the dead. Anayewatafuta wafu, anayeulizia kwa wafu. Unapoulizia kwa wafu, unakuwa wewe ni mtu ambaye una consult medium. Wewe maana yake unatafuta nini? Mizimu. Fulani aliyekufa miaka 5 unamuita here here here, wana wako hapa, wana wako hapa, waambie. You are seeking the dead. For everyone who does these things is utterly repulsive, and because of this the Lord your God is driving them out before you. Mungu anakudrive out. Now watu wanatolewa mbali kwa sababu gani? Wanaenda wapi? Kwenye mizimu. Now Mungu anataka kila mtu amtafute yeye aliye hai, sio aende kwenye mizimu. Because of this we be driven away. So Sauli ufalme wake ukaondolewa, ye mwenyewe akaondolewa. Why? Alienda nini? Ni ahadi yake, atakayeenda nitamtolea mbali. Now kuna watu wengine mko hapa, leo nitatoa unabii na wasiwaogopi. Leo nitakuaibisha. Kama unaendaka kwa mganga unakuja kanisani, na kuanzia sasa hakuna kwenda chooni. Sasa upande huu unahisi watu wengi wanaenda kwa waganga. Mtu anaenda kabisa, ni nimechumbiwa na Mose, na mwingine alinichumbia anaitwa Jacob, nani anioe? Huyo Mose, kwao mizimu yao mikali sana. Ila huyo Jacobo toa mbuzi kwanza. Mwambie mwenzako, because of that a lot of people are driven away. Pia sema kwa sababu hiyo nitawakatilia wapi? Mbali. Now Isaya, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Kama Mungu anasema watu walio hai waende kwa waliokufa kwa ajili ya walio hai, inakuwaje useme yule ni Samuel? Mungu, naomba niongee kwa herufi kubwa mpaka utajisikia vibaya. Anakuchukia sana wewe unayeabudu mizimu. Unaona hiki kimya? Now, je, kama mizuka ni roho za waliokufa, waliomtokea Yesu mlimani ni mizimu? Maana Yesu alitokewa na Musa. Watu wanaohalalisha mizimu wana maandiko kama haya. Wanaambia Yesu mwenyewe aliongea na wazee wake. I'm telling you, watu wanajua kujidefend. Sasa na mtu anayekunywa pombe ana maandiko, anakuambia kunywa kidogo usilewe. Unamuuliza kidogo ni ipi? Hawezi elezea kidogo. Kanywa bia tatu ni kidogo. Yesu alitokewa mlimani na Musa na nani? Ukisoma kitabu cha Marko, wakaongea naye. Na unawaambiaje watu ile sio mizimu? Kwa sababu lazima uwe na point ya kujidefend. Kwa sababu mtu anaweza kaja akaongea na babu yake, unamkatazaje asiongee na babu yake? Wakati Yesu aliongea na Musa na Elia waliokufa. Na pamoja na kusali kwako na pambio, ukipigwa hiyo mtaani kwisha, na kanisa wanaacha. Kweli. Kwa wanakuambia na wewe kesho tukakuangalizie kwa nini uolewi? Yesu mwenyewe alienda kuangalia. Maandiko yanasema Yesu alitokewa na Musa na Elia, wakaanza kuongea habari zake duniani, wakaanza kumuelezea. Je, na wewe kesho ukienda kutafuta wazee uweze kutumia hili andiko? Maana ninaongea hivi kama natania, watu wengi wanasikiliza wazee. Wengine hawaendi direct, wanamtuma mama yake. Mama, kwani mganga alisemaje? Na ndio maana pastors wenyewe ni mashahidi. Washirika wengi wanakuja watuambie, mimi naomba uniombee. Walienda kwa mganga, eti mganga akasema hivi. What does it mean? Na unakuta alitoa hela. Nendeni mkaniangalizie. Ila mimi siwezi kwenda. Maana anasema Yesu katika zile siku ya sita, baada ya siku sita, alienda mlimani kuomba.
Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Wakatokea Musa na Eliya. Musa alikuwa shaondoka duniani, hajaondoka? Eliya wakamtokea nani? Sio mizimu. Utamfanyaje yule mtu wako nyumbani, yule anayeamini mizimu, mwambie hii sio mizimu? Na yeye atakwambia ni malaika, wala sio malaika. Yesu Kristo akutokewa na roho ya Eliya, wala akutokewa na roho ya nani? Alitokewa na Musa na Eliya. Tofauti yake ni nini? Ndio ya kwanza. Number 1, so spirit. Ni watu wenyewe. Walikujaje? Jibu ni simple. Eliya hakuwahi kufa, alipaa. Musa tunaambiwa alikufa, lakini ni kini macho. Mungu aliwaficha Wayahudi. Musa, Biblia inasema akawatajia bonde. Nimemzika Musa katika bonde fulani. Walipoenda hawakukuta kaburi, hawakukuta maiti. Kwa sababu Mungu angemruhusu Musa kufa kwa staili ya kibinadamu, wale watu wangekuwa naenda kumuibua Musa kama mizimu. Kwa sababu Wayahudi walimwamini Musa kuliko yoyote yule, na wasingemkubali yoyote yule wanamtaka Musa. Na najua baada ya hapo walienda kumuibua wakashindwa, kwa sababu Yesu anasema Mungu alimficha Musa. Kwa hiyo Musa alikufa au aliondoka kwa kufichwa. Elia mwenyewe alipaishwa na moto. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuwapia, kwa sababu wale sio wafu. Haya, anaongea nao. Kwa hiyo sio mizimu. Nimeongea na mtu hapa. So mtu asitumie ili andika kwamba Yesu aliongea na mizimu. Yesu aliongea na, ndio maana Yesu Mungu alichagua wale ambao hawakufa. Musa tunaambiwa ya Musa kafa, sio katika mlima, kaburi lake halijaonekana. Biblia inasema katika bonde fulani. Nitakuonyesha baadaye. Biblia inasema walienda katika bonde tafuta kaburi, hawakuwa kuliona. Mungu aliwahi kumchukua mwenyewe. Biblia inasema na shetani naye alienda. Soma maandiko yako vizuri. Maandiko yanasema shetani alienda kutafuta mwili wa Musa, hakuupata. Akatokea malaika akamwambia Mungu akukemea, kwa sababu hii issue ni ya Mungu peke yake. Shetani aliutafuta hakuupata. Hata Wayahudi huenda walijaribu kufanya tamuli Musa atokee, hakumpata. Kwa nini? Musa aliondolewa na Mungu mwenyewe, akahifadhiwa na Mungu mwenyewe, hakuondoka kwa staili ya kibinadamu. Hao wengine walikufa kibinadamu. Mwingine aliondoka kwa staili hiyo ni Enoko. So kumbuka, na mizimu inahusu mizuka. Sasa huwezi kuwazua kwa sababu waliondoka katika, mwingine aliondoka katika, mwingine aliondoka kwa staili ya moto, mwingine alipotea bondeni. Musa alienda bondeni akapotea. Alafu Mungu akamwambia haya, kuna kaburi lake. Tafuta kaburi. Na lengo la Mungu kuambia kuna kaburi lake, alikuwa anataka awahakikishie Musa kuondoka kibinadamu. Walitafuta kaburi mpaka kesho kutwa. Alikuwa anajaribu kuhakikishia huyu sio binadamu, hajaondoka kibinadamu. So ndio ilikuwa sababu ya hawa watu ambao waliondoka waje hivi. Ndio maana mpaka leo Elia anaanza kuombea watu. Hii nayo ngumu. Usimuombe, ila anaanza kuombea watu. Biblia inasema naye atakuja mtu ambaye ni Yohana Mbatizaji kwa roho ya nani? Ya Elia. Which means kwa impartation yupo. Kwa wale wanaosoma Biblia, siku za mwisho atarudi Elia. Ili aje afe. Na Musa watakufa tena vizuri. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, ili wafe kama sisi. For now wale walipotea. Sio na miaka mingapi wanajua wenyewe. So wale sio mizuka kwa sababu hawakuzikwa kibinadamu. Wala hawakufa kibinadamu. Na nameelewa mpaka hapo. So najaribu kupitia hizi point za Samuel hizi, watu wengi wanaoabudu mizimu wanazitumia kusema wao waliongea na mizimu yao na sisi tuongee na ya kwetu. Mungu amekataa kuuliza roho za wafu. Kumbukumbu la Torati 34:5. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa. Unaona neno akafa? Hiyo ndio inawachanganya watu. Ila ngoja uone neno kufa, tafsiri ya kufa, watu wajua maana kufa. Neno kufa maana yake kutenganishwa, kutoweka. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana. Hii ndio big tofauti. Kwa neno la Bwana ni Mungu aliyehusika. Hiki kifo akamzika bondeni katika nchi ya Moabu. Nenda twende taratibu. Kukabili Beth Peori, lakini hapana mtu ajuae kaburi lake hata leo. Hivi ushasikia mtu anakuambia Mungu akamzika hapo chini. Uone kama kuna shida hapo.
Mungu alikuwa anajaribu kuwatengenezea mazingira ya Wayahudi wajue huyu hakuondoka mnavyodhani. Kwa hata kama mnapiga ramli siku muinua, hamtamuinua. Hivyo sio mtu anakuambia, nimezika hapo. Alafu bado hapa tena anakuambia hakuna kaburi. Sasa unazikaje sehemu bila kaburi? Kwa hiyo which means Musa kuwekwa chini. Ila Mungu anajaribu kuambia tu eneo alilomuondolea ni kwenye bonde. Rudia tena sentence. Akamzika bondeni katika nchi ya Moabu, kukabili Beth Peori. Hiyo ni location. Lakini hapana mtu ajuae kaburi lake hata leo. Kwa hiyo Musa aliondoka kimazingara. Aliondoka kama Enoko, aliondoka kama Elia, hakuondoka kama wengine. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kurudishwa, sio kutoka kaburini. So wale sio mizuka. Sasa angalia, twende kwenye kipengele kingine ambacho ni very interesting. Tabia na kazi za mizimu. Tabia na kazi za mizimu. Hii ni tabia za mizimu na kazi zake. Ya kwanza, kuendeleza tamaduni, miiko, mila na mapokeo ya wazee ambao ni chukizo kwa Mungu. Not just mila, sio tu mapokeo, chukizo. Kwa ufupi, hizi roho ndo maana zitakiwi. Zenyewe zinaendeleza tamaduni na zinahakikisha zinasimamia mila, miiko, mapokeo ya wazee. Wazee gani? Waliotangulia, ambazo hizo mambo yote niliyotaja ni chukizo kwa Mungu. Wakolosai 2:8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwamba kuna watu ambao wanadanganya watu kwa mapokeo ya wanadamu, ndio wale wazee, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Maana yake mizimu kazi yake kusema tulikuweko, sisi ndo tunajua neno awali, zamani. Mizimu inashikilia ule, kuna hali ya zamani lazima iendelee. Biblia inasema mambo hayo, lakini si kwa jinsi ya nini. I'm not saying kwamba kila kitu cha kale ni cha wazee. No, kila kitu cha kale ni kibaya. Biblia inasema yale mengine si kwa jinsi ya Kristo. Hiyo ndio problem. Mapokeo yote ambayo si kwa jinsi ya Kristo ni mapokeo ya mizimu. Na wote mnaendeleza, ukiuliza kwa haraka haraka hapa, watu mnaabudu mizimu. No, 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 not me. Listen. Si lazima uende kwa mganga ndio uabudu mizimu. Ila kama unashikilia mapokeo yaliyo kinyume na Kristo, wewe unaabudu indirect mizimu. Huwezi kupiga, ishapanda. Huwezi kupiga makofi. Na ndo naelekea huko. Wale watu ambao, listen, unapoendeleza vitu ambavyo ni kinyume na Kristo, havina tija kwa Kristo. Kwa mfano, maandiko yanasema na kitabu kile cha Timotheo ya kwamba kila kitu ni kizuri na chafaa kwa ajili ya chakula, kikipokewa kwa shukrani na kimetakaswa kwa neno la Mungu. Lakini wewe unakamsema kwamba kitu fulani hakiliwi, unaabudu. Maana ni mapokeo. Kwa kuna watu wana mapokeo ya vitu ambavyo ni kinyume na neno la Mungu linasema hivi, yenyewe anasema hivi. Wazee wetu walisema hivi, lakini neno linasema hivi. Ngoja nikuonyeshe mfano mwingine uelewe vizuri. Alafu nitakuja kuchambua moja moja ili uvimbe vizuri. Marko 7:3 mpaka 13. Nitasoma mstari wa kwanza na mwisho peke yake. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Msikize vizuri. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko. Hiki ndo kiwiko. Wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali. Kwa maagizo ya nani? Pia sema wakiashika mapokeo ya wazee wao. Nao haya mapokeo ya wazee walitoka wapi? Ngoja uone. 13. Huku mkilitangua neno la Mungu. Hapa katikati kataja mengi, sasa hapa na conclude. Huku mkilitangua neno la Mungu. Neno la Mungu maana kulibadilisha. Huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana. Tena mwafanya mambo mengine yaliyo sawa sawa na hayo. Neno kutangua maana yake kinyume na neno. Neno la Mungu linasema hivi, yenyewe linasema hivi. Ukishaona neno la Mungu linaenda hivi, watu wanasema hivi kwa mapokeo ya wazee, ni mizimu. Neno mstari wa 4. Tena Wayahudi hao wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine walioyapokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee? Na kuna wengine mnaulizwaga hapa, mbona hufuati mambo ya nyumbani, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaacha amri ya Mungu na kushika mapokeo ya wanadamu. Pointi yangu pale ni kwamba Mungu anasema hivi, wenyewe wana, kwa mfano Mungu anasema katika Agano Jipya, alo, Biblia inasema katika Agano Jipya tunayo damu pekee ya mwana pekee wa Mungu, yaani Yesu Kristo, na kwa damu yake tumekombolewa, na kwa damu yake tumesamehewa, kwa damu yake tumehesabiwa haki. Lakini kwenu juzi wamechinja kondoo wakamwaga damu na wakasali. That's what I mean here. Yale ni mapokeo ya wazee. So it may be indirect, hujui, you are worshiping ancestral spirits. Unaabudu roho za wazee, unaabudu mizimu. Damu ni moja. Yesu alishamwaga damu. Kila leo kwenu msibani mnachinja na wamekaa pale. Eti tunatumia hekima. Unajua mimi nishastaarabika, natumia hekima. No, utumie hekima, unatumia mizimu. Nyosha maelezo mama kaya hii. Umeokoka. Wewe ni wa Kristo. Watu wanachinja, wanafanya ibada, umekaa pale. Ah, mimi sijahusika. Unafanya nini pale? What are you doing? Na ndio maana biashara zako haziendi, mambo yako hayaendi. Kwa hiyo tendo tu na ukiwa pale mizimu inakutawala. Hata kama hujaipa unga, mizimu inakutawala. Wengine wanasema sishiriki ila ananunua. Wengi hapa. Wengi hapa. Wengi hapa. Mtoka juzi Moshi hapa. Wengi mmechinja hapa. Wengi hapa. Walichangia hela. Wengi hapo, wengine wazee wa kanisa. Nilikwambia kadri ninavyoendelea utavimba tu. Wanafikiri mizimu ni nini? Biblia inasema mwalitangua neno la nani? La Mungu. Nakupa tu mfano, nitakupa mingine. Damu ya Kristo ni moja. Leo kuna damu zinachinjwa, wanazungushia kaburi, wanazungushia nyumba. Damu ya nini? Ni ya Yesu ile. Ni ya Yesu, Yesu mbuzi. So mizimu kwenu ipo, unaiabudu, umeikaribisha kwenu bila kujua. Na ndio maana inakutawala ndoto zako. Unataka tukuombee, ndoto zikimbie, wakati ukienda nyumbani unachinja. Wewe acha kutuchanganya wewe. Ndio maana inakufuata ndotoni, inakufuata kila eneo. Inaharibu mahusiano yako kila eneo, kwa sababu bado iko hai. Wazee wetu walisema hivi. Okay, walisema. Mungu alisemaje? Huku mkilitangua neno la Mungu, neno kutangua, mkilibadilisha. Mungu anasema mnayo damu ya Yesu. Kwenu mnayo damu ya mbuzi, mnayo damu ya nini? Mbuzi anatakiwa kuchinjwa, damu ikae pembeni, mle nyama. Hii swala kwanza kuifanyia kazi ile damu, mara imewekwa wapi? Mara iko kwenye nguo, mara ile ni kafara na tambiko. Na wengi mnashiriki hapa. Wengine hamjaenda hata kukoa, lakini mmetuma hela. Tofauti ni nini? Sitaki ugomvi nao, ila nimewapa hela. Tunaangalia tabia na kazi za mizimu. Kuendeleza tamaduni, miiko, mila na mapokeo. Nimekuonyesha mfano miwili. Kuna mizimu inakwambia usile hiki. Biblia inasemaje? Biblia inasema kila chakula ni kizuri. Kama uli, yani usile kwa sababu sikipendi, lakini sio kwa sababu ni mwiko. Na ndio maana watu wengi mna mizimu hapa, naonyesha, mimi sina mizimu. Nitakuonyesha. Kama huwezi kula chochote, kila unafura, una mizimu. Yes, kwa sababu ile mizimu ni mwiko. Nini maana ya mwiko? Mwiko ni tabu. Mwiko maana yake hiki kitu kinaathiri mizimu. Hii mizimu iliyo ndani mwako hairuhusiwi kula hiki. Wewe unakula kama nani? Unavimba. Alafu tunakutafutia ka language ka Kiingereza, you are allergic. Ukiamini injili yangu siku ya leo, hasa upande huu, hasa upande huu na pale unaona mambo yatakuachia yote kwa jina la Yesu. Somebody shout, ah! So nimekuonyesha mfano miwili ya miko, tamaduni. Kuonyesha vyakula, usile hiki, usinywe hiki. Wakati neno la Mungu linasema kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, tena chafaa. Now, B, kazi na tabia za mizimu. B, kupewa sadaka. Hii inafanana na ya kwanza kidogo. Kupewa sadaka, kafara pamoja na kuabudiwa. Mizimu kwa nini inazuka? Wanazuka kutoka huko ili wapewe nini? Sadaka, kafara na kuabudiwa. Mizimu inapotaka kuabudiwa ndio inageuka inaitwa nini? Miungu. Angalia Luka 4:8. Yesu akajibu akawaambia, Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Sijasikia ukipokea. Mungu aabudiwe peke yake. Yesu aabudiwe. Jehova aabudiwe. Now, maabudu mengine ni mizimu. Na ndio maana Mungu anachukia mizimu sababu inataka iabudiwe. Inasema kila kitu inaonyesha imeasisi yenyewe. Hata dunia inaweza kukuambia tumeasisi sisi. Yoshua 24:15. Ninyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nini? Bwana. Magrupu mangapi haya? Hii nyumba inamtumikia nani? Bwana. Hawa wengine miungu. Sasa ni miungu ya nini? Simple. Ukitaka kujua ni mizimu, kuna neno pale, miungu ya baba zenu. Watu wanalala chini. Kwa taarifa yako, watu wanajikata nyembe, watu wanaruka, watu wanajitoa damu mbele ya miungu. Watu wanaipa maneno makubwa makubwa. Nyie ndio wazee, hakuna mtawala hapa zaidi yenu. Ukishasema hivyo, Mungu yuko wapi pale? Nafasi ya Mungu ni nini? Ndio maana Mungu anachukia. Na ngoja kwa andiko nyingine, Nyakati wa Pili 3. Tena akawapitisha wanae motoni. Hebu angalia mambo hayo. Is this God? Yaani kuna mtu alikuwa anapitisha watoto wake kwenye moto. Tena akawapitisha wanae motoni katika bonde la mwana wa Hinomu, akatazama bao, maana kupiga ramli, akabashiri, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo na wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Akaiweka sanamu ya kuchonga aliyoifanya katika nyumba ya Mungu ambayo Mungu alimwambia Daudi. Yaani akachukua sanamu akaweka kwenye nyumba ya Mungu ambayo Mungu alimwambia Daudi na Sulemani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niloichagua miongoni mwa kabila zote za Israeli nitaiweka jina langu milele. Yeye akaenda kuchukua nini? Huyu jamaa akachukua sanamu akaweka mle ndani. Mungu anaabudiwaje pale? Hii ndio kazi ya miungu. Neno miungu maana yake, neno kuchukua sanamu akaweka kwenye hekalu, maana yake miungu inataka ureplace. No more worship. No more reading of the Bible. No more going to church. Biblia inasema akachukua ile miungu ikakaa, ambapo Mungu alisema mimi hili ni hekalu langu. Biblia inasema yule jamaa akachukua akaweka mle ndani. Miungu inataka ichukue nafasi ya Mungu. Sasa ndio maana yake. Mahali ambapo unamtaja Mungu usitaje. Na ukitaka ujue kwenu wanaabudu miungu ni rahisi, anza kuomba uone. Anza kuomba usikie babaka anavyoongea. Uone auntie anavyosafiri kutoka kijijini. Anafika hata bila kusema nimefika. Vikao vya ajabu vinaanza. Umeomba. Mungu atajwi mle. Si mizimu inataka watu wapate ushauri. Hii ni ndefu, kwa hiyo nitaifafanua kirefu zaidi. Mizimu inataka watu wapate ushauri na kuombwa kila kitu kutoka kwao. Yaani huu ndo ugomvi mkubwa wa mizimu. Mizimu inataka waiombe. Yaani kama unavyomuomba Jehova, wazee tumekuja. Mizimu inataka usifanye chochote bila kuishaurisha, na inataka uiombe. Yaani mizimu inasubiri kujibu maombi yako. Ndio maana inazuka. Why inazuka? Inataka haya mambo. Wafalme wa Pili. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu akawaasi Israeli. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Huyu mtu alikuwa mgonjwa. Nisikize kwa makini. Hii swala unaumwa, unatibiwa hapa, unatibiwa hapa mpaka unaenda kwa waganga, haijaanza leo. Na nataka msipokuwa mnafanya maombi, listen, utakuwa unapimwa unaambiwa kuna kitu. Au unapimwa unaambiwa ugonjwa ni mkubwa sana. Mizimu inataka uirudi kwao. Lengo la mizimu, unaumwa leo, unaumwa kesho, hiki, hiki. Okay, majanga haya, biashara umefanya hivi. Lengo la mizimu ni moja, rudi kule. Na ukirudi kule inaweza kufanikisha, sikatai. But inajua ni chukizo kwa Bwana. So mambo mengi yanaenda vibaya, nataka niwasaidie. Wala sio wachawi wengi mnavyodhani. Watu wengi ni wachawi wachache wanaosikia na maisha yenu. Nataka niwaambie, 90% na zaidi ya matatizo yenu ya nguvu za giza, mashambulizi na ataki za kiroho ni mizimu. Kwa sababu mizimu inakutaka urudi. How? Angalia. Na mmeona kwenye Biblia inaonyesha mizimu ilikuwa inataka Israeli wakaitafute. Waya Israeli na wafalme, wewe ni nani? Inawaambia yule sio Mungu. Israeli kabisa anaambia yule sio Mungu.
Ahazi akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani. Yaani mtu kutoka orofani, tunaelewa? Akaanguka, bila shaka alivunjika huyu. Akaanguka, akaugua. Huyu alikuwa ni mfalme. Mfalme Ahazia akaugua. Why aliugua? Alitoka gorofani akaanguka. Pengine alivunjika, Biblia haisemi, lakini unaelewa mtu akianguka. Ponya, uguza, ponya, uguza, akashindwa. Aliposhindwa tu akatafuta wazee. Wengi mko hapa, wengine wanahangaika kwenye mtandao, vitu vingi mliposhindwa mlienda sehemu. My dear, maisha yako uliharibu. Kama kuna mtu anatakiwa nisikilize ni wewe. Vitu ulivyoingiziwa laiti ungevijua. Hebu angalia. Maandiko yanasema akaanguka gorofani katika Samaria akaugua. Akatuma wajumbe kuambia, enendeni mkaulize kwa Baal-zebubu. Nendeni mkaulize kwa Baal-zebubu, Mungu wa Ekron, kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana, ngoja uone Mungu ambavyo hapendi. Na leo Mungu amenituma hapa na anaongea, ameingia kati. Watu wengi mnaenda kwenye vitu kama hivyo, acheni mara moja. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli na hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-zebubu Mungu wa Ekroni? That's the question. Hilo ndio swali Mungu anauliza kila siku. Umekosa nini kwangu? Umeshindwa kuvumilia? Una majaribu sana wewe? Umeshindwa kunitafuta? Umeambiwa mimi nimeacha kujibu. Na ona adhabu yake. Basi sasa Bwana asema hivi, hautashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Na mnajua kazi ya Eliya. Mnamjua Eliya? Yaani Eliya hapo ndo raha yake. Yaani hapa na raha vizuri hiyo siku nimeua mtu. Mungu akamwambia mfalme Ahazia, hautashuka katika kitanda ulichokipanda, utakufa. Mungu adhabu aliyokuwa anaitoa nimeonyesha tangu kipindi kile cha Sauli. Ukienda tu kukonsati mizimu, Kumbukumbu la Torati 18, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Mungu anakataa. Usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Yapi machukizo gani? Angalia. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au bintiye katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala watu watazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni machukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako awafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Which means vitu vinavyoondoa ukamilifu ni nini? Ni nini? Kwenda kuulizia kwao. Ungekuwa umekamilika kiuchumi leo. Mizimu haitaki. Baada ya kusema hayo, ngoja nikufafanulie sasa. Mizimu inataka uulize kwao. Mizimu inataka uiombe yenyewe. Mizimu inataka uende uulizie ubashiri. Ndio maana umeona pale kubashiri, kupiga ramli, kupiga bao. Inataka uende uulizie. Na kwa sababu hiyo mizimu inataka mambo yafuatayo ukaulize. Haya, ngoja nikutajie. Na ndio maana unaona unapingwa. Nataja haraka. Mizimu inataka ihusike kwako, ukaiombe juu ya afya. Kwa watu wengi wana struggle kiafya. Mizimu inawaambia njoo utuulize sisi. Na mtu mwingine atakuja na ushuhuda, mimi nilienda wakanifanyia, sasa hivi najisikia vizuri. My dear, Biblia inasema ni chukizo kwa Bwana. Unayo adhabu ya milele. Na mizimu huwa baadaye inakugeuka. Sababu huwezi kutimiza masharti yake vema. Na kwa sababu inakuhitaji uwe unahudhuria, kuna mahali ambapo utakiuka. Ndio maana masharti yake mengine ni ngumu kuyatimiza. Lengo ni uyakiuke urudi. Mizimu inataka ihusike na misiba. Inataka ikupe ushauri ihusike. Inataka ihusike na misiba. Kwa ujumla naweza kusema hivi, mizimu inataka kuhusika katika kila kitu cha maisha yako. Na ndio maana inakufuatilia katika mambo haya: afya, misiba, ndoa na mahusiano. Yaani mizimu, kwa taarifa yako, unapochumbia huyo mtu anakuambia huyu hatumtaki. Mizimu inategemea ukaulize kwa wazee, waambie huyu mtu anafaa. Na unaweza kuharibiwa mahusiano hata 100 mpaka walizike. Na wazee wetu, mababu zetu, wenyewe wanaojua mila na wanajua sisi tumesoma, labda tumeenda mjini, hawatuambii live, wanakuambia tu juujuu, huyu hafai, ila hawakuambii. Wanaogopa kukuambia mizimu kataa, maana wanajua utagombana nao. Ila wenzetu ndio maana wanakuambia lala hapa, tutakwambia kesho. Kile kitendo cha kulala wao kuna sehemu wanaenda. Wanaamka asubuhi wote wamefura, hatutaki. Huyo kaka hatumtaki. Kwa nini? Roho zetu zimegoma. Sio roho zao wazee.
Kwa hiyo unashangaa mbona wanakataa, huyu anamkataa. Wakimwona mtu fulani ambao viroho vinaenda, wanasema kamata hapo hapo. Na ndio maana ukipeleka sehemu mtu aliyeokoka ukamwambia nimepata mchumba ameokoka, ay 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 ay. Unashangaa watu wanachinja mle ndani, wanachinja. Unakuja kuharibu kazi. Unashangaa kadada kakijistahidi kaolewe, katafanyiwa visa, katafanywa tasa. Unakuja kuzaa hapa wewe. Unazaa na mbusiro, unamjua wewe. Mizimu inakataa, nenda ziba tumbo. Anazaa na maganga huyu. Huyu. Maana ulilazimisha kuoa. Ziba. Zuia biashara. Zuia wakoroge. Alafu nasikia wanakuambia tulikwambiaga, wanafurahi sasa. Hujaona watu wanakaa wanakuambia hapa kwetu kuna binti mzuri uje oe. Sio binti mzuri, ni kwamba vya kwao na vya huku vimeagree. Hamwezi kuelewa. Vimekubaliana, vinaendana. Huyu ataharibu huyu. Mwanangu hao wabaya, warokole wabaya hao. Afu hawafafanuagi. Mama, kwani shida nini? Nimekwambia wabaya, mimi nimekutangulia. Kuna kitu kinaongea ndani. Kwa mizimu inataka kusikia na maisha yako. Afya, nimekwambia juu ya afya. Misiba. Misiba ndio maana kila msiba kuna vitu tunatakiwa mfanye. Kafa mtu, tunatakiwa tuzike, tuende. Hizi shughuli nyingine za nini? Na mizimu ikiona, nisikilizeni kwa makini leo naongea vitu dipu. Mizimu ikiona umekaa muda mrefu amfanye mila, inaua mtu. Ili mje. Na msipofanya vizuri anakufa mwingine baada ya miezi miwili. Ili mje mtengeneze. Utasikia wazee wanawaambia, huyo mtu mwingine kafa kwa sababu hatujafanya vizuri. Sasa wengine wanawaficha kwa sababu mmeingia pale mmesoma na nini, lakini wao wanajua hatujakaa vizuri na wazee, hatujatengeneza vizuri, hatujachinja vizuri. Mtachukuliwa watu kuna watu mko hapa na elimu zenu, aibu kweli, mnapandishwaga maroli usiku. Pelekwa mbali huko, mkija hapa mtudanganya na kuvaa vizuri. Wachafu kama nini usiku. Pelekwa porini huko. Chanja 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 chanja. Unakuta msomi mzima hapa anajifanya mstaarabu, kanacheza hapo. Hao watu wa mjini wanaonaga hapa hadi unawatamani. Usiku unapenda kutamani maisha ya watu. Laiti ungejua wanavyofanya usiku. Mizimu ya ajabu. Kuna watu mizimu inataka ikufuatilie maisha yako, inafuatilia nimesema afya, inafuatilia misiba, inataka usikie msiba unafanya nini, inafuatilia ndoa na mahusiano, huyu hatumtaki. Yaani, na kwa sababu hiyo ndo maana inataka uulize. Na watu wanaoisikiliza mizimu wanauliza kila kitu. Wazee, nimemleta Nyangeta. Nyangeta anafaa afanye, niambie wazee. Anatoka kwa muda. Unawajua wakina Nyangeta, unakufa mwanangu. Mwache. Unashangaa mkaka anakuja. Hello baby. Ndo nini? Ndo hivyo sasa. Kwani hujui? Ndo hivyo. Usisumbue. Wazee wameongea. Mizimu inataka kuhusika na kazi na biashara, na inaweka mgomo mzito. Hautusikilizi, ufanikiwi. Wafanyabiashara wengi wengine hata wanasali, wanafuata kawaida za mizimu. Wengi sana. Na wanakuambia za kuambiwa, za kuambiwa. Sio kila mtu aliyetuna mifuko zote ni simu. Wengine mmoja ni simu, mmoja ni irizi. Na sio kila aliyevimba shavu anauma meno. Kuna wengine amekwambia maji usiteme mpaka jioni ifike. Unaweza kuharibiwa kazi zote, haitaki. Mizimu inaweza kukupa kazi maalum. Kuna watu wengine wameshindwa kusoma hapa, kuna watu wengine wameshindwa kupata kazi hapa. Inataka turudi kijijini, na ukienda kwa nakwambia inakuhitaji ukae hapa. Uongo, hamjasikia? Fanya ufanyayo, haitaki, nenda ukae. Tena wanakuambia tumeuliza, tunaambia wewe ndio unatakiwa, wanasema Kiswahili, wana lugha moja, kubeba mikoba. Mizimu inamtoa mtu Ulaya akae nyumbani. Mizimu inamtoa mtu wizarani akae nyumbani. Mizimu inakutoa da ukae nyumbani. Mizimu inafuatilia hata kilimo na mifugo. Usipoihusisha haulimi vizuri. Kwa watu wachinje, sio fanya nini? You know. Mizimu inafuatilia maeneo kuishi. Kuna watu wakiishi sehemu fulani wanaumwa. Haitaki. Unavimba, unafura. Mizimu inafuatilia malezi ya watoto. Inahitaji kitovu cha mtoto. Mizimu inafuatilia, unahitaji uwape jina wanaotaka wao. Usipompa mtoto analia, hanyamazi. Mizimu inafuatilia hadi mavazi, inaweza kukuambia vaa nguo hii. Mizimu inakupangia vinywaji na vyakula. Inaweza kukuambia marufuku kwenye mwili huu kuingiza chakula hiki. Mizimu inafuatilia elimu, usisome, ishia hapo. Mizimu inafuatilia sherehe, hasa kwenye sherehe hapa ndo balaa. Wewe jifanye unaoa hapa bila kuihusisha uone.
Itakusumbua. Mizimu inafuatia dini. Mizimu inaweza kuambia sali pale, sio hapa. Kwa sababu inajua hapo unaposali kuna moto. Ukisali kule inatulia. Mizimu kingine kikubwa inafuatia safari. Lazima uipe taarifa. Na wazee wanaofanya mambo wenyewe wanakuambia ipe taarifa kabla ya kusafiri. Mizimu inafuatilia ndoto, inatawala ndoto. Haya mambo yote ninakutajia inataka itawale. Yaani yenyewe. Mkubaliane ndio jambo litokee. Ndoto. Mizimu wetu wengi unalala. Imagine huko Masaki, wapi? Lakini kuna watu ambao kila wiki lazima aende kwao. Kuna watu hapa ambao wengine siku 3, 2, wengine 7 zote halali kwao. Lazima ujione huko kwenye kajumba. Asubuhi ukiamka unawababisha watu na gari lako unaendesha, ulilala kwenu? Wewe ulilala kwenu? Mizimu inajaribu kukuambia na kuambia wewe ulitakiwa kuishi. Unalazimisha maisha. Mizimu ina dictate kila kitu. Na ukitaka ujue ninachokuambia, nenda kwa watu ambao wanasikiza mizimu. Mizimu haiongei kitu kimoja, inakuelekeza almost each and everything. Mizimu ina dictate na wageni kuingia nyumbani. Inakataa. Mtu anaingia nyumbani linapanda pale. Wanaenda kuuliza, wanachukua unga, wanachukua kila kitu, wanaambia hatumtaki, hatumtaki. Wanakuja wanakuambia kiakili. Sasa kile chumba ambacho ungelala kuna mwingine tulisahau, mwingine anakuja, wanakupeleka kulala kwa jirani. Mzimu inatulia. Ole wako, ole wao wasisikilize. Usiku wote mnafinywa. Wanaanza na baba mwenye nyumba kibao. Now, dalili za mwilini za watu wenye mizimu. Dalili za mwilini za watu wenye mizimu. Kufura mwili. Ya pili, kutoka ngozi. Mwili kukosa joto kabisa. Hapo ujue mzee kaingia. Si maiti ile. Mwili kukosa joto unakuwa baridi. Yaani ukiguswa hivi kila mtu anafikiri huyu ni maiti. By that time, my dear, kuna mzee kwenye ule mwili. Ama hapo tunafundisha kwenye deliverance. Na kama unaombea watu, wewe ni mtumishi unaombea watu hujui ni mizimu, unaombea tu. Mizimu ina staili zake. Nimesema namba 1. Watu wangapi mnafura hapa? Nikisema kufura ni kufura kweli, wanakuwa watu wawili. Mtoto mdogo anavimba mpaka unaona kama kwa wawili. Usimpige haraka. Tafuta Lion of Judah, tena the Jesus Nation. Usipige huyo mtoto, sio yeye. Kufura ni dalili we are two, we are three. Kufura dalili ya pili, tumechukia. Kuna kitu hujapenda, kuna kitu umekosea. Umekata kucha usiku. Kwa nini umekata kucha usiku? Kwa sababu kawaida ya mizimu nyingine sitaitaja pale. Kawaida yake ni kutoa adhabu. So kuna kufura, kuna mwili kuwa baridi, ganzi. Sio kila ganzi. Mwingine anapigwa ganzi ya ghafla hapa, ganzi. So ile ganzi sio mtu amezeeka miguu. I'm not talking about that one. Yaani mwili unapigwa ganzi with no reason. Hata umekaa hapo alafu mtu anajijua ikinitokea hivi subirini nusu saa. Wala msura baada ya nusu saa anarudi. Yeye mwenyewe anajijua subirini nusu saa muone. Dalili nyingine, mtu anabadilika macho ghafla anakuwa mekundu. Alafu sio tu anakuwa mekundu with a mood. Yaani wewe mwenyewe unaona no, it's not herself. It's not himself. No, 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 no. Kuna kitu hapo. Yaani ana change macho mekundu alafu anakuja na mood. Dalili nyingine ndio kufanana na hiyo. Mtu anaamua kupiga kelele au kulia bila sababu. Dalili nyingine, muda umeenda, kujikatakata. From nowhere mtu anachukua kitu kikali mpaka unajiuliza, haumii? Kata. Anajikata. Kata. Damu inatoka. Dalili nyingine inafanana na hiyo, dalili ya mwilini, kunywa damu. Ni kutoka kwa jamaa shuleni, ukipata mchubuko akapata damu anakimbia na inyonya. Sasa watu wengi kwa sababu walikuwa hawajui, walikuwa wanafurahi na kinyonya lazima mpaka ikauke, atoe mdomo, anakunywa. Haoni kinyaa. Kumbe ni mizimu ilikuwa inakunywa damu. Na wengine mko mnakunywa damu. Na tukaja tukamgundua ana kovu nyingi mkononi, kuja kugundua baadaye ana kovu nyingi anafunika na shati, kumbe anajikataga anavuta mwenyewe. Na mizimu uhai wake mkubwa ni damu. Hizi issue za damu damu za kwenu mnazoziendekeza nyie, mmeshatengeneza channel sana ya mizimu. So nimesema ya kwanza kufura, kuvimba mwili. Ya pili ngozi kutoka. Ya tatu, kwa wale wanaotoka ngozi maana yake kwao kuna mzimu wa nyoka. Kutoka ngozi. Ya tatu mwili unakosa joto kabisa. Hawa ni wale wenye mizimu ya reptilia.
Aha. Ganzi la kufa ganzi. Nyingine? Kuchange macho. Macho yanaweza kuwa mekundu au yakabadilisha kuweka rangi nyeupe. Tunataje kile? I don't know. Kuna kile kitu cheupe kama yai. Jicho inaleta kile kitu cheupe kinaweka juu. Anafanya hivyo, wanamchukua mtoto wanamtuliza. Dalili nyingine kukakamaa mwili. Angalia, hii ni mizimu, sio kasema ndugu yangu anakakamaga. No! Mizimu. Leta kwenye maombi. Njoo ufanyiwe maombi. Msio mnafunika mizimu na sayansi. Sayansi haiwezi kusaidia mizimu. Kukakamaa mwili, mtu anakakamaa mizimu ile. Kakamaa, mnaweza kuwa mmekaa naye hapa, kanyoka. Dalili nyingine ya mizimu, mtu kuwa mmekaa hapo anachomoka anakimbia. Na wazee wanajuaga namna ya kumtreat yule mtu. Na ukitaka ujue ni mizimu, usihangaike, mchukue upeleke watu wa nyumbani. Angalau wanavyomtreat utajua. Hao wanajua ila hawasemi. They were kuna namna wanazitumia ambazo wataki nyinyi muelewe. Especially nyinyi ambao mmetoka toka town ya mwambiwagi. Lakini utaona kuna namna unavyomtreat, kuna majani unampiga piga nayo. Mtu kuna kijijini kwetu kuna mtu akipata kama hivi wanampiga sehemu moja ambayo sio nzuri, makalioni. Sasa ngoja jiza wai. Ah, mizimu ina mambo. Na akiwa anapigwa hivyo kuna kitu anakifanya, sio niseme mtanionaje. Samahani, lakini nilikuwa nataka uelewe. Sambamba na hiyo, mwingine kula nyama mbichi. Mbichi mtu anakula. Samaki mbichi, kuku mbichi. Na wala hapana kichefuchefu, poa tu. Kubadilika na kutoa milio ya wanyama au ndege. Mmeona ile andiko ni hapa. Wale waendao kwa waganga waliao kama nini? Ndege. Na kunong'ona. Kunong'ona ndio na. Mtu anachange anatoa milio ya wanyama au ndege. Achana na ile ya kwamba I'm acting, ile ya ukweli, yani inatokea. Na anaifanya kwa muda mrefu na wanamjua kwa wanasema subiri, kipita saa atakuwa sawa. Hiyo yote ni mizimu, wala msizungushe. Na narudia kuongea hii swala muelewe mnapokuwa mnaombea. If you are praying, if you are fasting, if you can pray and fast for 3 days and conquer ancestral spirit, utakuwa umefanikiwa sana. Katika watu ambao wanatakiwa uwatawale ni Waperizi. Tunapojifunza kwenye kitabu cha The Jesus Nation kwamba we need to conquer them, I say Waperizi. Na ndio maana kwenye kitabu kiangalia wameanza na Waperizi. Hawajaanza na wengine. False worship. Hivi nataka vikupeleke katika ulimwengu mwingine, kawaida nyingine, direction nyingine, tofauti na Mungu. Hello? Hello? Haleluya. Haleluya. Kuvimba miguu. Kuvimba mguu kuna associate na ardhi. Mizimu inaweza kwenda sehemu kakanyaga isipotaka unavimba. Just to tell you, you are in the wrong place. Vimba miguu. Na mojawapo ya njia kubwa ya mizimu kuingia watu ni ardhi. Sababu mizimu inatawala kule. Ndio maana inaitwa mizuka. Dalili nyingine kung'oka nywele. I understand kuna magonjwa mengine yanakufanya ung'oke nywele, siongelee hayo. Naongelea wala mtu hata ana ugonjwa hata kikupima aone ugonjwa mpaka daktari anachanganyikiwa, yule nywele zinaondoka. Dalili nyingine ya mizimu, kunusa vitu kama udi na manukato ambayo hayapo hapo. Watu hawaishi. Unasikia udi, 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 udi. Sasa haya mambo nayataja na hapo mengine muelewe. Yapo kwenye jamii yetu na vinaendelea. Mwingine yuko nyumbani kwenu mmoja, na mizimu inaweza kuomeka kaa ndani ya mtu mmoja kika watawala wote. Na mnajua kabisa mmoja akimshika wote mmesha. Yaani siku akianguka familia nzima iko chini. Dalili nyingine ambayo sasa hii msichukulie vibaya. So msichukulie vibaya, kuna kitu si niache. Dalili nyingine ya mizimu, mtu ghafla anakula kuliko maelezo, sio ya kila siku. Not every day, ghafla. Anaweza kula hapo ujue analisha wazee. Anaweza kula sahani 8, kunywa ndoo nzima ya maji. Sio yeye yule baba. Na nyumbani kwao wanamjua, wanamletea haraka, maana wasipoleta wanapigwa. Nataka maji. Ukileta ile jagi dum, alafu apumziki mpaka malize. Na nasubiri labda avimbe tumbo, wala avimbi. Sasa unajiuliza maji yanaenda wapi? Hizi ni dalili za mwilini tu ambazo unaweza kuziobserve ukaziona. Ah, no, something is wrong here. Kumbuka ile ni mizuka inayozuka inakuja kuishi duniani, aidha ndani mwako au kwenye eneo. Ni vinazuka na vinaishi.
Mingine inazuka inakaa kwenye miti, mingine inazuka inakaa kwenye wanyama. Kuna inayozuka inakaa ndani ya mtu. Na ndio unasikia huyu anahitajika kakae huko. Wazee wanamhitaji. Na kwa sababu anang'ang'ania kukaa mbali wanamtesa. Akienda kule anafanywa mganga. Kuna nyingine pia msichanganye. Inawezekana ikawa ni hali ya kawaida. Naongea hivi vitu msichanganye, usikalili. Kuna mwingine zinachukua siku zake kabisa. Yaani ana stop. Nimekutana na binti moja, siku zake zilistop ni miaka 20. Na wakati huo alikuwa na miaka 32. Hajawahi kuziona tena. Wakati tunaomba pepo, unajua mapepo hayana adabu, mikono yote yanapeleka sehemu hiyo. Alafu yanakazana haitoki, haitoki. Kwa hiyo watu kutoa hiyo mikono hivi ilikuwa kasheshe, na walipoitoa damu zikatoka. Ha, why? Yanakunywa. Sijasema uliokosa juzi nini, ndio shida ya wanadamu. Utasikia ninayo, utakuwa unaikaribisha na haipo. Naongelea ile ambayo si ya kawaida. Dalili nyingine ya kimwili unaweza kuiangalia, mtu anapenda kukaa makaburini. Anapenda tu. Hii ni mizimu wazee. Na akitoka pale ana nguvu sana, si wa kawaida, kachenja na nguvu makaburini. Hizi ni dalili ambazo ni physical za kimwili, za mwilini, unaweza kuziangalia. Sasa huyu mtoto hayuko sawa, huyu ndugu yangu hayuko sawa. No, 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 no. Hii mchungaji alinifundisha. Na nyingine zinazofanana na hizo, siwezi kutaja zote, lakini hizi ni common. Ah, hii haiko sawa. No, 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 kuna shida hapa. Nyingine kuwashwa. Kama umewekewa upupu, hii ni mizimu. Na mtu kwa nini anawashwa? Mizimu ikidetect hali ambayo haiendani na wao, unawashwa. Simply nakwambia toka hapa. Hii ni pamoja na kuweka kitu chochote. Hata ukiweka nguo ambayo haitaki, unawashwa. Na wengine naenda mbali na wapangia nguo ya kuvaa. Vaa tofauti uone utakavyowashwa. Alafu anatokea mtu mmoja kutoka wa Kericho, anakuambia mizimu ni sawa, hata kwa Biblia tunaabudu. Hata Yesu aliabudu mizimu. Wewe ushamuona Yesu anawashwa? Ulisikia wapi? Kubadilika sauti ghafla, kuongea sauti ambayo si ya kwako. Unaweza kuongea ya mzimu wa bibi, mzimu wa babu, mzimu wa anti, ila wale wanaomjua huyo mtu wanajua fulani anafanyaje? Anaongea, amsikii. Fulani anafanyaje? Yaani wakikusikiza, huyu ni fulani, na wanasikia wanamuita. Sasa unashangaa wanamuita nani? Wanaacha jina lako wanaanza kumuita yule. Wewe unasemaje? Nini, mbona umekuja mchana? Alikuwa shule huyu, amefanyaje? Sijapenda alivyoenda kwenye ile maua akayachuma, hamjamwambia ile maua ni yangu. Mwambie kila atakapoona ili ua mahali kokote ni langu, asichume, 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 asichume. Linaenda hapo. Katoto kanaamka pa kako nyumbani. Nimefikaje hapa? Ah, nyamaza tu. Narudia hii sentence mara kwa mara. 90% na zaidi ya nguvu za giza ya spiritual attack ni mizimu, sio kama unavyodhani. Hata wachawi wanaokuloga hawezi kukuloga bila kuuliza mizimu ya kwenu. Ndio maana wanaitwa wanauliza roho za wazee. Wale wazee wanatoa ruhusa, wanasema huyu hatutumiki, huyu yuko kinyume na sisi, huyu hatupi unga, huyu hatupagi sijui damu, huyu hatujaletea mbuzi, mpige. Kwa hiyo mtu anakuloga kwa sababu ya mizimu ya kwenu. Kwa hiyo simple kinachokuletea shida ni mizimu, wala sio huyo mtu. So kuiteka na kuiharibu mizimu, hakuna mganga anaweza kukuloga wakati mizimu haina nguvu. Dalili nyingine, kubadilika sura ghafla na kufanana na mtu aliyekufa ambao ulikuwa ufanani naye awali. Na hii ishatokea kwenye jamii nyingi, watu mnashangaa fulani leo afanani na jana. Kufanana sura na mtu aliyewahi kufa na wakati hujawahi kufanana naye. 21, kuongea lugha ya asili ambayo hujui. Sio kaniambia ni roho. Hamjawahi kuona watu wenye mapepo wanaongea lugha nyingi? Ngoja mapepo yatoke, hajui lugha. Kuongea lugha ya asili. Unaweza kukuta asili ya kwenu ni Usukumani. Nyie mnaishi hapa wapi? Gongo la Mboto. Siku hiyo unashangaa kijana, mtoto au binti anaiongea kisawasawa. Amekakamaa pale, amecharuka. Not kukakamaa. Kacharuka anaiongea. Alafu wale wazee wa nyumbani wanafurahi, wale wazee. Hey, wanaiongea, hey, wanafurahi. Yes, huyu ndo mtoto wetu sasa. Just know anayeongea mle ndani nini? Ni mzimu. Haya mambo naongea narudia rudia sentence. Ni kama tunapokaa mijini, tunapokaa kwenye elimu zetu na usomi wetu, wengine mmeenda nje ya nchi kana kwamba yapo, yapo hadi walio Ulaya yanayotokea. Mizimu haina cha Ulaya. Kuna watu wanafungaga safari kutoka Ulaya kwenda kwao, si kwamba ni likizo. Mambo yanayompata kule anaenda watulize. Mizimu haina cha Ulaya. Na ninawaambia, huwa naongea sentence watu wengi hawapendi. Nawaambia, panga safari ya kwenda kusalimia kwenu.
Kwa kuwa una sababu za msingi za kwenda kwenu, kwa kuwa una muda mzuri wa kwenda kwenu, si kwa sababu kuna ratiba ya ukoo ya kwenda kwenu. Hizi safari ni mbaya sana. Hizi safari unafusu, lazima uwepo, lazima uwepo, lazima uwepo. Kawaida yako, hakuna chochote, tujumuike, tuna siku nyingi hatujajumuika. Kuna wanaowaita. Ukiwaambia okay nina safari mwezi fulani, no! No! Alafu watoagi sababu ndefu. Tumesema hapana huo mwezi. Wanaenda pale wanachukua pombe, wanakunywa, mizimu inafurahi. Ina revive, inaendelea kuwa na power. Inaendelea kuwa na power juu ya maisha yao. Hauzai kabla hajataka. Hauishi kitaka. Kama itaki naua, kama itaki naondoa, itakuchagulia business partner. Mizimu. Mizimu ni kuendekeza, utaweza masharti yake wewe? Kuna watu every watu wanaoendekeza mizimu hawana marafiki wa kudumu. Every day inakwambia no, no, leave that one. Hatujapenda nyota yake. Okoka alafu uende kwa rafiki zako ambao wana mizimu uone. They hate you hata kabla hujawaambia nimeokoka. Yaani hata hujawaambia tayari kuna kitu kina sense, huyu hayuko sawa. Yaani hujawaambia nimeokoka, yaani bishachukia. Sababu yale sana naona. Sasa mimi nitaishia hapo kwa leo. Somo lijalo Jumapili. Siwezi kuwafundisha hivi nikawaacha. Lazima niwafundishe somo linalokuja Jumapili, jinsi ya kuishinda mizimu. La sivyo nitakuwa nimewafundisha nimewachia woga tu. Nimejaribu kuongea kibiblia na maisha ya kawaida kila siku. Haya nilikuwa naongea ni ya kila siku, yanao prove yale niliyowafundisha. Roho na wazee, roho za wafu, nimekuonyesha kwenye Biblia. Sasa jinsi ya kushinda nitakufundisha na nitakupa maandiko. Baadhi ya mambo nitakayowafundisha kwenye somo lijalo, nitakufundisha jinsi ya kuvunja madhabahu, nitakufundisha jinsi ya kubadili majina au jina. Majina mengine nini? Sio lazima ya mtu, kuna majina ya maeneo. Kuna majina ambayo watu wanaita natakiwa myachange. Haya, nitakufundisha jinsi ya Roho Mtakatifu kuchukua nafasi ya roho wa mizimu. Nitakufundisha jinsi ya damu ya Yesu kuchukua nafasi ya kafara zote. Nitakufundisha jinsi ya kutofuatisha mila potofu hau. Nitakufundisha kufanya kinyume na miiko iliyowekwa. Nitakufundisha kuiombea ardhi. Nitakufundisha kuondoa zana zote wanazotumia na pamoja na viumbe vyote wanavyovitumia. Nitakupa maandiko mengi. So hili ni somo linalokuja Jumapili la jinsi ya kushinda mizimu. Nisipokufundisha hii part, I will be lying to you. Mpaka hapo umebarikiwa. Mizimu ni nini?